Mazumuni ya hii sisemi ni ziara, ni kuja kumdawia hali mzee wetu. Nimepata taarifa kwamba mzee Ali Mzee amelazwa na hakuna mtu asomjua nchi hii mchango wake mzee wetu. Ametoa mchango mkubwa tu kwenye nchi yetu, lakini hata kama watu hawajui, moja kati ya nafasi ambazo alizozitumikia ukiacha mshauri wa Mheshimiwa Rais, lakini mwakilishi wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wakati ule Dr. Shein, lakini huu pia ni mmoja ya wajumbe wa ile kamati ya maridhiano kabisa, ambao sisi kama Chama cha Mapinduzi tunathamini hayo maridhiano ambayo mpaka leo mnaiona Zanzibar hii imetulia, basi wao ndio mchango mkubwa wa hii GNU mnaiona iko hapa. Na ukiacha hapo, lakini ni miongoni mwa waasisi wa Chama cha Mapinduzi na Afro Shirazi kabisa. Sasa ni kwa kweli mimi nilipopata taarifa kama mzee wetu amelazwa, basi tukaona basi tuje kumjulia hali na kumwombea dua, lakini nashukuru Mungu tumemkuta anaendelea vizuri, na Mungu amjalie afya yake izidi kuimarika ili tuendelee kuchota hikma na busara zake, sababu watu kama hawa kuwa nao kwenye nchi ni hadimu sana. Sasa kwa kweli mimi nimekuja Pacific niliposikia amelazwa kuja kumjulia hali, kumwombea dua na kumwombea Mungu apone haraka kabisa. Wito wetu sisi kama viongozi wa sasa hivi, hizi nafasi tuliokuwa nazo sasa hivi walikuwa nazo wengine kabla yetu. Sisi tuna jukumu kubwa kujifunza kwao, lakini pia kuwatembelea. Bado hawa wazee wana hazina kubwa. Kama tunataka tufanikiwe, basi wazee wetu hawa ambao bado wao wako hai tuwatembelee na kuchota zile hikma na busara zao kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Nimekuja kumtembelea mzee wetu Bwana Ali aliposikia anaumwa, na unajua watu wazima wakiumwa inabidi tuwawahi kuwaangalia, hatujui vipi, lakini tumekuta yuko katika afya nzuri, anaendelea vizuri na anategemea kutoka kesho. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu, maana Bwana Ali ni mtu mmoja maarufu, lakini pia ni muhimu sana katika serikali yetu.